Makofi kule nyuma hayapigwi. Au hamjamuelewa mkurugenzi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asanteni sana. Karibuni sana katika wilaya yetu ya Magu. Mbele yenu ni katibu tawala wa wilaya kama jinsi alivyosema mkurugenzi wa halmashauri. Ninaitwa Jubilete Lauo. Wengi tunafahamiana. Mimi sasa nimeshakuwa mwenyeji kwa sababu viongozi waliokuja nyuma, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, wote wamekuja pamoja na mimi nimekuwa mwenyeji wao, nimewapokea. Mkurugenzi, kiongozi wa halmashauri, mwenyekiti wa waganga mkoa wa Mwanza, natambua uwepo wenu, mwenyekiti wa waganga wa wilaya, mganga mkuu wa wilaya ya Magu, viongozi wote wa idara ya afya ambao mmeambatana siku ya leo, waganga wote waliotoka katika tarafa zetu nne, Ndagalu, Itumbili, Sanjo pamoja na Kaangala. Nipende kuwakaribisha tena katika ofisi za mkuu wa wilaya. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na niombe msamaha kwa mara ya pili kwa sababu mkurugenzi ameshaomba na mimi niombe tena. Ninaamini kuwa mtaupokea kwa sababu nilikuta viongozi wa waganga waliotangulia walikuwa wengi hapo nje. Walikuwa wengi, wengine wamefika saa 1, saa 2, saa 3. Baada ya saa 3 na dakika 20 nikawaita waliokuwa wametangulia kufika kwa ajili ya kufahamiana na kusalimiana. Wengi mlitamani Mheshimiwa mkuu wa wilaya aweze kuwepo hapa leo kwa ajili ya kufungua semina yenu hii, lakini kama mlivyosikia majukumu ni mengi, tumegawana katika mambo mengi. Waliokuwa ofisini kwangu asubuhi niliwaambia tulianzia huko katika ziara pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi hapa na viongozi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Wapo kwa ajili ya kikao, wameenda mkoani na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongozana nao kwa ajili ya kwenda kufanya majumuisho ya ziara waliyofanya katika wilaya yetu ya Magu. Hivyo kwa sababu ofisi ipo na uongozi tunagawana kama hivi mnavyoona, tukaona nyie viongozi wakubwa waganga wa mkoa wa Mwanza katika wilaya yetu ya Magu, isingekuwa vyema tukasema labda mrudi mje Jumatatu ili muweze kuonana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mmekuja kwa wingi wenu na ofisi ipo. Ndio maana mheshimiwa akasema dasi, nenda kaongee nao na uweze kuwafungulia semina yao. Nipende kuwapa salamu nyingi za Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama mmezipokea mpokee kwa makofi mazuri. Kwa hiyo msijisikie upweke, muweze kujua serikali ipo na mimi nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Chochote ulichokuwa nacho unaweza kukiwakilisha nikakipeleka kwa mheshimiwa mwenye wilaya yake. Tunafahamu mwenyekiti wetu wa waganga mkoa amesema kuwa lengo kuu la ujio wenu hapa ni kuweza kuzungumza na kupeana elimu mbalimbali. Tunajua ni kwa namna gani Tanzania imeingia kwenye matukio mbalimbali. Wengi mna redio, mna TV na mnasikia. Tuna simu janja hizi tunaona kila siku itwao leo matukio yamekuwa ni mengi. Nipende kupongeza sana uongozi wa waganga mkoa kwa kuchukua kuwa hiki kitu ni kizito katika taifa letu, na wakaona kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuitana na kujumuika pamoja kuweza kuzungumza, kwa sababu mambo mengi yanayotokea huko wengine wanasingizia waganga, lakini mnakuta matukio hayo hamyafanyi nyie. Ila je, mtajuaje kuwa hayafanyiki kwa nyie tusipokaa kwa pamoja na kuzungumza? Ndio maana viongozi wetu wa mkoa wameona kuwa ni vema na wamepita katika wilaya mbalimbali, si ndio? Mnasema wilaya ya Magu ndio ya mwisho, si ndio?
Tutamalizia Nyamagana na Ilemela.
Oh, watamalizia Nyamagana na Ilemela. Hivyo nipende kupongeza sana juhudi zenu hizi za kuona ni jambo jema kuitana na kuzungumza ili kuweza kuweka taifa letu katika hali ya usalama zaidi. Hivyo basi mimi nisiwe na maneno mengi ya kuongea, nipende kuweka wazi mazungumzo haya, niseme kuwa semina hii imefunguliwa wazi, tuwe tayari kujadiliana. Tuwe tayari kujadiliana, tuongee yaliyo moyoni, yale yaliyofichika tuyaseme na kuweza kuweka wilaya yetu ya Magu katika hali ya usalama zaidi. Karibuni sana na Mungu awabariki.